أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وبعد، إن شاء الله tunaendelea na darsa yetu ya al-khulud fi an-nar. Leo inshallah tutaendelea na hawa watu wanaosema kwamba akiingia motoni hatoki, kama alivyokuwa akiingia peponi hatoki. Na mara nyingi katika durusi zetu huko nyuma tulitaja kwamba masala hii maulama wamekhtalifiana. Wengine wanasema wakiingia motoni almuwahhid muislam aliyokuwa na tauhid, yapo ikawa ni mtu kafanya makosa, lakini ataadhibiwa kwa kiasi ya makosa yake, halafu atatolewa. Na maulama wengine wanasema kwamba mtu akiingia motoni hatoki ikiwa ni mushrik au hata ikiwa ni Muislam kafanya makosa hakutubu, basi hatoki motoni, kama ilivyokuwa mu'min hatoki peponi na motoni vile vile mwenye maasiya hatoki. Ushahidi wa watu wanaisema kama atatoka motoni tuliitoa, na halafu wamepata majibu hapa hapa. Bila shaka mtu afuatilie durusi tulizokuwa tunazungumza huko nyuma. Sasa hawa wanaisema kwamba mtu akiingia motoni hatoki, wana ushahidi wao. Ndio somo letu hili ya ushahidi ya watu wanaisema kwamba mtu akiingia motoni hatoki kama watu wanaingia peponi hawatoki. Fi adillati alqailin bikhulud jamii murtakib alkabair fi an-nar, dalili ya watu wanaisema kwamba yoyote anaifanya madhambi makubwa na khilafu hakutubu, kafa bila toba, kwamba akiingia motoni hatoki moja kwa moja hatoki. Haya, ushahidi wao tulianza kuzungumza jana kama mnakumbuka.
Naam.
Ushahidi wao katika Surat al-Baqara tulizungumza jana aya 80 mpaka 81. Waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudah qul attakhadhtum 'inda Allahi 'ahdan falan yukhlifa Allahu 'ahdahu am taquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Na wanasema hii aqida ya kwamba mtu akiingia motoni atatoka. Wanasema hao maulama ambayo wanaisema kwamba mtu akiingia motoni hawatoka. Wanasema kwamba aqida hii asili yake ni ya Kiyahudi.
No.
Sisemi mimi, hao maulama wanaisema kwamba mtu akiingia motoni atatoka, asili yake hii, wanasema kwamba hii asli ni akida ya Kiyahudi, lakini watu wengine wameathirika na akida hii. Waqalu lan tamassana an-nar, hao Mayahudi walisema haitatugusa sisi moto, maana hatuingii motoni, ila ayaman ma'duda, isipokuwa siku chache tu, kutokana na makosa walioyafanya. Sasa majibu ilikuja moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul, sema ya Muhammad, attakhadhtum 'inda Allahi ahdan, mnaichukua ahdi kwa Mwenyezi Mungu, haya mnayazungumza. Falan yukhlifa Allahu ahda, na Mwenyezi Mungu hakhalif ahdi yake. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, au mnamsemea Mwenyezi Mungu kitu ambacho hamkijui. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaambia umma huwa, akawafundisha umma huwa, akaelekeza umma huu, bala man kasaba sayyi'atan, yoyote atakayovuna kosa na ikawa hakuwahi tu kutubu, ahatat bihi khati'atu, ile kosa likamzunguka na hakuwahi kutubu, faulaika ashabun nar hum fiha khalidun, watakuwa watu wa motoni hawatoki milele. Lakini je, hao wanaisema kwamba watatoka, hao vile vile ni Waislamu, wanasemaje kuhusu habari ya aya hii? Hii aya yuko wazi, wanasemaje? Na wao vile vile wamejibu yana tumeshazungumza na tukafika hapa kwamba wao watajibu. Wa'tarada ala alistidlal bihi biamrayn, wao majibu yao hoja zao ni mambo mawili. Awalhuma, ya kwanza kabisa, anna sayyi'a huna hiya shirk, maqsudio ya hii sayyi'a wa ahatat bihi khati'atuhu, bala man kasaba sayyi'atan, mwenye kuvuna sayyi'a. Sayyi'a wao wanasema ni makosa, lakini ya shirki, sio makosa yoyote tu. Unafahamu? Hii sayyi'a, nafsi ya sayyi'a ni shirki, sio makosa yoyote tu.
Naam.
Anna sayyi'a huna hiya shirki, ni shirki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Na kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ukifa katika hali ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wote wamekubaliana kwamba mtu hatoki, mushiriki hatoki katika pepo, katika moto, katika moto hatoki mushiriki. Wamefikiana wote upande huko na upande huko, inafahamika. Sasa ushahidi gani kama sayyi'a ni shirki? Tunataka ushahidi sasa. Si mnasema hii sayyi'a ni shirki, mna ushahidi gani kama ni shirki? Na sayyi'a inajulikana kama ni makosa. Ushahidi wao kama rui an taifatin min almufassirin, wako mataifa wengine katika mufassirin walifasiri haya. Wa idha kana hadha alwa'id lilmushrikin, ikiwa tutapitia njia baadhi ya watu wengine wamefasiri hii sayia Kwamba ni shirki, basi agano la Mwenyezi Mungu ni kwa ushirikina tu. La ya'muhum almuwahhidin, hawa watu waliokuwa wana imani ya Uislamu lakini wamefanya makosa hawahusiki. Sijui unafahamika. Je, kuna ushahidi nyingine? Kuna hadithi ya Mtume, kuna aya ya Qur'ani? Hatuna, isipokuwa baadhi ya mufassirin walifasiri kwamba hii sayia ni shirki. Hii ya kwanza, kwamba ushahidi ni nini? Ni baadhi ya mufassirin. Haya tukiwafatiliza hawa baadhi ya mufassirin, tukiwafatiliza wamepata wapi? Inakatika hizi hoja hapa, lakini hoja moja ni hiyo. Thaniyahuma, ya pili, anna alkhulud, hakika khulud, kudumu ndani ya moto moja kwa moja, lam yarid bihi at-ta'bid wa inma urida bihi al-makth at-tawil. Hoja ya pili kwamba hii al-khulud, hasa hii al-khulud, maana ya al-khulud haina maana ya kwamba milele moja kwa moja, bali watakaa muda mrefu. Haya, kuna hoja nyingine. Hizi hoja mbili hizi ambayo wanaitegemea. Wayuraddu al-i'tirad al-awwal, hawa watu wanaisema kwamba hawatoki, wanazirudisha hizi hoja, wanasema kwamba hizi si hoja ya kutegemea. Kwa nini? Anna haml as-sayyi'a ala ash-shirk wahdahu khurujun bil aya. Ukifasiri ile sayyi'a, bala man kasaba sayyi'atan, ukifasiri ile sayyi'a kwamba ni shirki, basi unatokana kabisa na malengo ya aya, uko nje kabisa na aya, haifanani kabisa. Unafahamu? Kwa nini haifanani? Amma yaktadhihi lafdhuha, kutokana na tamko la hili la aya, wewe umetoka nje. Sababu sayyi'a ukifasiri kama ni shirki, umetokana kabisa na malengo ya aya, uko nje na malengo ya aya. Kwa nini uko nje na malengo ya aya? Fa inna lafz sayyi'a, kwa sababu tamko hasa la sayyi'a nakira. Kuna nakira na kuna maarifa katika lugha. Nini maana nakira? Nakira mutlaqatun fi siyaq ash-shart, ambaye iko wazi kabisa katika njia ya shart. Nakira ikija kwenye shart inakuwa haiwezi kuwa maarifa hata siku moja.
Naam.
Wanakarat, nakarat zote idha waradat fi shart, ikija kutokana na shart, ikifatana na shart, mambo ya utaalamu haya wa lugha, unafahamu. Fahiya mahmulatan ala al-umum, itachukuliwa juu ya umum. Umum nini? Umum Haishikani na kitu kimoja. Maanake kuna kitu kinashikana na kitu na kuna kitu haishikani na kitu. Sijui hata nifahamishe vipi.
Haishikani na kitu kimoja.
Aha. Mathalan kaja mtu kagonga mlango. Sheikh Abdullah hayupo leo. Kaja mtu kagonga mlango, halafu wenye nyumba wako ndani, lakini mhusika mkuu wa ile nyumba kamtuma mtoto wake au mtumishi wake, nenda kasikilize pale nani anaigonga. Akaenda kasikiliza, akamwona mtu hajulikani. Akatoa jawabu kwamba jaa rajul, jaa rajul, anaigonga mlango kaja mtu. Ile ukitamka rajulun ni nakra, sijui inafahamika vizuri. Lakini akisema, akimpa habari yule mwenye nyumba amhusika ndani, jaa rajul, alikuja arrajul, yule mtu, ina maana
Maarifa
ile maarifa anajulikana yule mtu. Ndiyo tofauti ya maarifa na nakra, unafahamu? Na hii sigha ya hii aya inakuja kwa njia nakra, haikuja kwa njia maarifa. Laiti kama inakuja kwa njia ya maarifa, mfano man kasaba as-sayyi'a, man kasaba as-sayyi'a kwa njia maarifa, hapa unaweza kuipeleka mahala maalum unapotaka wewe.
ya shirki na ghairi shirki wa ghairi shirki,
Ikiwa shirki, ikiwa shirki lakini kwa njia ya maarifa au madhambi ambayo iliyokuwa hawezi kutoka mtu, maanake ushafahamu. Lakini hapa inakuja kwa sigha ya sayyi'a, kwa njia ya nakra. Bala man kasaba sayi'atan, nakra,
Yani kosa lolote lile.
ina maana sayi'atan, ovu lolote lile akafa bila kutubu, ikiwa zinaa, ikiwa wizi, ikiwa ulevi, alhasil dhambi yoyote kubwa, unafahamu, inakuwa iko wazi nakira, kwa njia ya nakira.
wizi.
Kwa hivyo utaipitishaje kwenye shirki? Utapata dalili gani ya kwenye shirki? Hata maarifa hamna, haikuarifiwa hii sayia.
Naam.
Ishafahamika vizuri eh? Na khilafu ikija kwa njia ya shurti, hii mambo ambayo hapa ni mambo makubwa katika, tutatoka katika mada yetu ya kufahamisha kitu ifahamike, tusizame katika mahala ya mambo kama haya ni makubwa, nifahamu. Lakini alhasil haiwezekani kwamba ni shirki, haingii, unatoka kwenye malengo ya ile aya kabisa. La yaktadhihi lafdhuha, haikubaliani na tamko la aya na malengo ya ile aya. Sayia ikapeleka kwenye shirki. Shirki imetajwa katika Qur'an mara nyingi, ushafahamu shirki ni shirki.
Fa inna lafdh sayyi'a, kwa hivyo mahmulatun ala al-umum, itachukuliwa kosa lolote vile, لأن الشرط كالنفي وحكم النكرة في سياق النفي عموما. Na nakira ni katika mpito wa ukanushaji wa kitu. Wa in aradta mazid albayan min dhalik, ukitaka kufahamishwa zaidi, ili upate kufahamu, fanzur ila qawli alqa'il li'abidi, tazama kwa msemaji, kwa mtu anaoambia watumwa wake wakati wa watumwa. Maanake utumwa kuna sharti katika Uislamu, sio? Unafahamu? Kwa sababu enzi hiyo utumwa ana haki ya yule aliyomtuma, yule bwana wake yule, kitu kidogo tu basi tayari amekuwa imekubalika ile utumwa, maanake mara moja anapata uhuru. Akimwambia tu ukinipa kitu fulani fa anta hur, au akitamka tu ikiwa kwa njia ya ukweli au si kweli, anta hur bas khalas, kama ilivyokuwa ile talaka, unafahamu, ikiwa ni kwa maskhara au ikiwa ni kweli, akimtamkia mtu mkewe talaka anaachika, ni mwepesi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema thalathatun jidduhunna jidd wa hazluhunna jidd, mambo matatu makubwa yanakuwa ni makubwa na madogo pia yanakuwa makubwa. Na ni moja katika mambo haya matatu ni al-itq. Akimwambia mtu anta hur bas khalas, inakwisha, ushafahamu. Au mtu akimwambia mkewe talaka, basi inakwisha, unafahamu. Na vile vile mambo ya kuoa, wakifanyana maskhara, nitakoza yule wali wake, mtoto wake au nini na nini, basi unakubali nakubali, yanabakia tena. Hatuko huku, lakini tunatoa mfano tu kwamba mtu akimwambia mtumwa wake hivi, tukitaka mazidi ya mambo haya, qauli alqa'il li'abidihi man ja'ani bi'imlatin fahuwa hur, man ja'ani bi'imlatin fa anta hur. Imla ni kitu gani? Imla hasa ni pesa inayojulikana duniani mahala popote. Imla tofauti na istilah kama pesa za Tanzania, pesa za Waarabuni, pesa za nini za wapi na wapi, ile istilahiyat ni mbali. Lakini imla hasa, ukisema imla ni pesa aina yoyote, ikiwa Kitanzania, ikiwa riali, ikiwa dolari, ikiwa nini na nini. Sasa mtu akimwambia nani mtumwa wake, man jaani bi'imla fa anta, asema man jaani bi'imlatin fahuwa hur, yoyote atakayenikujia na imla, maana pesa, basi atapata uhuru tayari. Sasa imla fa innahu ya'taqu biqawlihi, yu'taqu biqawli hadha, biqawlihi hadha, man jaahu bi ayi imla, basi akitamka tu neno kama hili, basi tayari atakuwa akimletea imla aina yoyote, basi yeye ni uhuru. Kushafahamu? Sawaun kana dirhaman au dinaran au riyalan au jinihan au ghairihima, sawa sawa akimletea maanake kama akimletea pesa imla ile, akimletea pesa za imla yoyote ile, pesa si zinatumika. Ikiwa haitumiki hapa itatumika nchi za nje, au sio? Basi tayari imeshathibiti ile uhuru. Wakadhalika law qala lahum man atani bithawb fahuwa hur, vile vile akiambia mtu yoyote akiniletea nguo tu, nguo tu, fahuwa hur. Nguo yote ikiwa kakuletea kanzu au fulana au suruali au nini, unafahamu? Walau halafa ahadun annahu lam yartakib sayyi'a waqad zana, akiapa mmoja wenu akiapa yamini kwamba yeye hakufanya kosa lolote vile, lakini kazini itakuwaje? Kiapo hicho itakuwaje? Au kaiba au kadhulumu au kufanya jambo lolote, naye huku kaapa kwamba hakufanya kosa lolote, vipi? Aba yuad hanithan biqasamihi hadha, haiwi kiapo kwa kuapa kwake hivyo. Wala mutaalliqun lahum fi qawlihi ta'ala, hapana popote utakapojipachika hapa kutokana na nini? Wa ahatat bihi khati'atu, kosa lake likamzunguka bila kutubu, akafa nalo lile. Ikiwa ni uzinifu hakuacha, anaendelea na zinaa. Ikiwa ulevi anaendelea na ulevi. Ikiwa riba anaendelea na riba, hakutubu, anaendelea naye, ndiye inamzunguka tu. Unafahamu? Huwezi ukasema kama hii ni shirki. Sayia ni kosa lolote vile katika alkabair, hakutubu, ikamzunguka ikawa anaendelea nayo tu mpaka kaja akafa. Hapa kuna jambo fulani wanasema wa in zaamu, yapo ikawa zaam ni kutoa hoja si kwa dalili. Anna murtakib alkabira, hakika mtu mwenye kushikana na dhambi kubwa, in kana muwahidan, ikiwa wewe ni Muislam, lan tuhit bihi khati'atu, haimzunguki ile makosa yake. Ikiwa Muislam akifanya dhambi, ile khatia haimzunguki. Kwa nini haimzunguki? Hoja hiyo wanatoa lianna lahu hasanat, kwa sababu kuna mema anafanya, la yuhramu thawabuha, haharimishwi kulipwa. Maana almuwahhid muslim anafanya makosa, anaingia kwenye makosa kama makosa haya kabair, na inamzunguka anakuwa nayo kama mathalan waliyadhu billah, Imam kasoma, ana mwanamke wa nje ndani ya nyumba yake, hakuna ndoa, hakuna lolote, zina si zina, lakini anafanya mambo mema mazuri, anakuja hapa anasalisha watu na nini na kila kitu na anasomesha watu. Kwa hivyo ile sayya hatuwezi kuita kwamba inamzunguka, kwa sababu kuna mambo ambayo mengine mazuri anayofanya, ndio hiyo hiyo hoja hii. Sasa hii zama wanaita hawa watu wanasema kwamba hatoki, asema hiyo ni moja katika zamu mtu akiwa dhalik, lianna naqul in adama at-takhallus min al-ma'siyah bit-tauba an-nasuh yaj'aluha muhitatun bi sahibiha. Wanasema sisi hatukubali hii hoja hii ya kwamba mtu anafanya makosa, analewa, anazini, na khilafa, anakuja kusalisha watu na kusomesha watu. Asema hatukubali kwamba kosa hii haijamzunguka, inamzunguka. Lakini ikiwa unataka haikuzunguka, tubu, ujing'oe kwenye kosa hilo, tubu taubatan nasuha. Lakini ikiwa wewe unafanya madhambi makubwa haya na halafu huku unafanya mambo mazuri, hatukukubali hiyo, bado ile sayia inakuzunguka. Unataka isikuzunguke ile sayia, tubu taubatan nasuha, uache yale mambo. Ikiwa na mke mwanamke ndani, mtoe kabisa, wala usionana naye. Ikiwa ulevi, ache kulewa. Ikiwa riba, ache kufanya. Hapa itakuwa ile kosa haitakuzunguka Sheikh. Lakini ikiwa unayo na huku unafanya amal nzuri, bado ile sayia bado haija inakuzunguka, bado unayo. Maana yake ukitaka isikuzunguke ile, tubu taubatan nasuha. Inafahamika vizuri ya? Lianna lahu hasanat ذلك لأن نقول أن عدم التخلص من المعصية بالتوبة النصوح. Hao wanasema ukitaka isikuzunguke hii makosa ukapukana nayo ni utubu taubatan nasuha, na khilafu usifanye tena ile kosa. Yajaluha muhitatun bisahibiha, ikiwa hukufanya hivyo bado inakuzunguka ile makosa, hujatokana nayo. Mustawliyatun alayhi, inamtawala ile kosa bado. Kalakhidhi binasiyatihi, ni kama mtu ambaye aliyokuwa unamkunja kunja bado hujamwachilia, maana unamkunja kunja mtu, unambana bana mtu bado hujatakhalas nayo, lakini ukimwachilia basi ndio unamwachilia. Na haya makosa ikiwa unayafanya na huko nafanya mazuri, bado inakuzunguka Sheikh. Kwa hivyo akifa tu bila kutubu, moja kwa moja motoni, hatoki. Bikhilaf ma idha takhallasa minha, ni tofauti na mtu ambaye akaachana naye kabisa yale madhambi tuliyotaja, akakimbilia taubatan nasuha, akimbilia kwenye toba ya ukweli.
Wa hadha maana ma ruwiya an salaf, na hiyo ndiyo ilivyopokewa kwa maulama waliopita. Wadunakum baadhi an-nusus al-marwiyati fi dhalik, na mupokee ambayo nas iliyo kwa salaf waliopita. Wanasema nini salaf katika tafsiri hii sayia? Hapa maibadhi waweka upande hapa, tuje kwenye maulama wa ahli sunna wal jamaa wanasema nini? Bala man kasaba sayi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu, wa ahatat bihi khati'atuhu. Bala man kasaba sayi'atan, sayyi'a watu wa salaf wamefasiri nini? Wamefasiri shirki au wamefasiri maasiya? Haya, tuendelee. Hawa waweke upande, maibadhi waweke upande, wanaisema kwamba anaingia motoni hatoki. Sasa tunataka maulama wetu wa salaf wazito ambayo tunaotegemea ahli sunna wal jamaa wanasema nini katika kufasiri sayyi'a? Wanasema nini? Qala al-Imam Ibn Jarir, akasema al-Imam Ibn Jarir, huyu mfasiri wa Quran, huyu ni wapi? Ibadhi? Hapana. Asema nini? Hadathana Abu Kurayb قال حدثنا ابن إيمان عن سفيان عن الأعمش عن أبي روق عن الضحاك، akasema nini? Wa ahatat bihi khati'atuhu, tafsiri yake nini? Qala, akasema nini? Mata ala ma qala mata bidhanbihi, kafa na kosa lake. Ndiyo maana sayia au sema ibada wafasiri wa Qur'an. Si unasema sayia ni shirki? Hapana, hao maimam wakubwa wamefasiri haya. Twenzetu, hadathana Abu Kurayb qala hadathana Jabir bin Nuh qala hadathana al-A'mash an Abi Ruzain an al-Rabi' an Khaytham, nini kasema? Wa hatat bihi khati'atuhu, tafsiri yake nini? Wa hatat bihi khati'atuhu qala mata alaiha, kafa bila kutubu. Hakusema shirki. Nafahamika? Haya, hadathana Ibn Humaid qala hadathana Salama qala akhbarani Ibn Ishaq qala hadathani Muhammad ibn Abi Muhammad an Sa'id bin Jubair an Ikrima an Ibn Abbas. Wote hawa walipokea hadithi hii tafsiri ya nini? Sayyi'a. Kasema nini Ibn Abbas? Ibn Abbas mnamjua? Mwanafunzi wa Mtume, ndugu yake Mtume, sahabi yake Mtume Ibn Abbas, ndugu yake, mtoto ami yake Mtume. Huyu bahru ibru al-umma anaitwa huyu. Kafasiri nini sayyi'a? Kafasiri nini? Wa ahatat bihi khati'atuhu qala yuhitu kufruhu bima lahu min hasana والكفر يعم الكبائر كلها لأنها من كفران النعم. Sayyi'a inaingia ukafiri humo, inaingia makosa humo, inaingia kila kosa ambayo inaitwa kabair inaingia humo. Yuhitu kufruhu bima lahu min hasana, huku ana hata ikiwa ni kafir lakini akafanya mambo mema haitamfaa ile wema wake, unafahamu. Walkufr yaumu alkabair, kufr ma dhambi yoyote inakuwa inaenea kwa kabair kulluha, liannaha min kufrani ni'am, kwa sababu ni katika kufru ya neema. Kuna kufru shirk, kufru juhud na kufru neema.
Naam.
Hakusema hapa shirki. Haya, twende. Hadathani Muhammad ibn Umar qala hadathani Abu Asim qala hadathani Isa an ibni Abi Najih an Mujahid. Kafasiri nini huyu? Wa hatat bihi khati'atuhu qala ma awjaba Allahu fihi an-nar. Kitu chochote unachokifanya ambayo itakuwa adabu yake kutia moto, kitu chochote vile inakuingiza motoni, basi ndiyo maana ya sayia, shirki kwa hapo. Haya, twende. Hadathana Bishr qala hadathana Yazid qala hadathana Sa'id an Qatada. Nini maana ya wa ahatat bihi khati'atu? Nini maana yake? Qala amma al-khati'a falkabira al-mujiba. Sayia ni dhambi katika madhambi makubwa, hakuna shirki hapa peke yake. Madhambi makubwa inaingia shirki, inaingia maasi yoyote ambayo umekufa bila kutubu. Haya, twende. Hadathana al-Hasan qala akhbarana Abd al-Razzaq an Qatada. Nini maana ya wa ahatat bihi khati'atu? Wa ahatat bihi khati'atu qala al-khati'a al-kabair, ni madhambi makubwa, hakuna hapa aliyesema shirki. Haya, twende bado. Hadathana al-Muthanna qala hadathana Ishaq qala hadathana Waki' wa Yahya ibn Adam an Salam ibn Miskin qala سأل رجل الحسن عن قوله, asema kauliza mtu mmoja kamuuliza al-Hasan, nini maana wa hatat bihi khati'atu? Akamjibu nini? Faqala ma tadri ma al-khati'a. Al-Hasan huyo anasema, wewe hujua al-khati'a ni kitu gani? Ya bunai, mtoto wangu, itlu al-Quran, soma Quran, fakullu ayatin wa'ada Allahu 'alayha an-nar fa hiya al-khati'a. Kila kosa alikuagania Allah subhanahu wa ta'ala moto, basi hiyo ni khatia, hakuna shirki.
Naam.
Haya, twende. Hadathani al-Muthanna la hadathana Ahmad bin Ishaq al-Hawzai qala hadathana Abu Ahmad الزبيري قال حدثنا سفيان عن منصور عن مجاهد في قوله. Wanataka maanake watu wanaandikiana, wanaulizana, wanakwenda sehemu mbalimbali. Asema nini maanake bala man kasaba sayi'atan wa ahatat bihi khati'atu, nini maanake? Qala, kasema kullu dhanbin muhit, kila dhambi ambayo inayoambatana na mfanyaji wa dhambi hii, fahuwa ma wa'ada Allahu alayhi an-nar, na kitu alichoagania Allah subhanahu wa ta'ala kumtia motoni. Dhambi yoyote vile, hakuna shirki. Haya, twende. Hadathana Ahmad ibn Ishaq hadathana Abu Ahmad az-Zubairi qala hadathana Sufyan an al-A'mash an Abi Razin. Nini wa ahatat bihi khati'atu? Nini maana yake wa ahatat bihi khati'atu? Qala mata bi khati'ati, maana yake anayekufa na kosa katika madhambi, maana kosa kubwa ndiyo maana ya khatia. Ukitizama ushahidi, bado wakati upo. Ukitizama ushahidi, maaima watukufu wakubwa, hakuna aliyosema kwamba ni isipokuwa Ibn Abbas. Ibn Abbas asema inaingia shirki na makosa yote, lakini wote hawa maimamu walisema nini? Ni lengo ni kosa, sio shirki peke yake bila makosa. Sayya wa hatat bihi sayya. Haya, bado tunakwenda. Hadathana al-Qasim قال حدثنا الحسين قال حدثنا وكيع سمعت الأعمش يقول في قوله وأحاطت به خطيئته مات بذنوبه, kafa na madhambi. Sio shirki. Shirki itaingia, unafahamu, si kwamba itailani, lakini malengo ile ya aya hasa ni makosa aina yote. Haya, حدثنا عن عمار قال حدثنا ابن أبي جعفر عن أبيه عن الربيع. Nini maana ya tafsir wa ahatat bihi khati'atu? Akasema nini? Alkabiratu almujiba, kubwa ambayo inayokutumbukiza motoni. Hii yote namba moja, hii Jami' al-Bayan an ta'wili aya al-Quran. Hao si maibadhi Sheikh. Nenda haya masail tulitaja hapa, nenda ukatazame katika Jami' al-Bayan an ta'wili al-Quran, juzu ya kwanza sahifa 386 mpaka 387. Nenda kaitazame wamefasiri nini wa ahatat bi khati'atu. Halafu mtu akupe ushahidi kama huu, atakwambia kwa mujibu ya Qur'ani kwamba mtu yoyote akiingia motoni hatoki, utamwita kafir, haifai kumfuata katika sala. Nini we, la haula la quwwata illa billah. Msiba mkubwa huu. Maulama wakhtalifiana jambo katika kitu, wamekhtalifiana, halafu utakwenda wewe mtu gani wewe? La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Tuombe kwa Allah maghfira, atusameh Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa kuna ushahidi wataka zaidi hiyo hayo. Ukitizama ushahidi wa upande huku tumesoma, tumia akili yako, tazama ushahidi na bado inaendelea ushahidi. Haya, bado tufike hapa au tuendelee?
Nikijua baadhi mufassirina ni kina nani?
Ha?
Wanasema baadhi mufassirina ni kina nani? Si wanasema qalu baadhi mufassirin.
Hawa walikuwa wapi tulihitaji hawa?
Wale ambao walisema watatoka motoni wametegemea kwamba baadhi mufassirina.
Hakuna baadhi المفسرين ni kama tuseme lisayia huna itlaquha wa khassaha mufassiruna الجلال وبعض المفسرين بالشرك، ولو صح هذا لما كان لقوله تعالى وأحاطت به خطيئته معنى فإن الشرك أكبر السيئات وهو يستحق هذا الوعيد لذاته كيف ما كان ومعنى إحاطة الخطيئة. Hii hapa kuna mjadala, lakini mjadala wewe utumia akili yako hii kuliko sahihi. Fahamu mimi mambo haya si ya njii maulama wakubwa hawa wazito, lakini kitu wakhtilifiana maulama, utatazama kauli wapi Pa kufuata pa sahihi. Ushafahamu? Wote hawa tuwaheshimu maulama wetu, tuwape heshima, na wengi wameshaondoka duniani. Kwa hivyo yoyote ambaye iliyokuwa katelea mahala, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe, kwa sababu ni maulama wetu wametutoa wao kutoka mbali. Yeye kama si wao tusingefika mahala tulipofika sisi. Lakini jambo la hatari hii kukhtalifiana sio neno. Jambo la hatari ni hii sisi ituletee nini uhasama mpaka ukamtumbukiza Muislamu wenzako kwenye ukafiri, na ukasema kwamba haifai kumfata katika sala. Hili jambo ndio la kulitazama, na ndiyo sababu hawa wanaotuhumiwa ndio tunataka tutoe ushahidi waliokuwa wanao. Je, istafti aqlaka yuftiki, iulize akili yako itakwambia. Je, makafiri hawa haifai kuwafuata katika sala hawa kwa sababu wamesema hivi? Kwa sababu wamesema nini? Wamesema kwamba akiingia motoni hatoki, na ushahidi walionayo katika Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani mzima huwezi kupata aya hata moja ambayo kwamba mtu akiingia motoni hatatoka. Sasa pahala sisi pa kujisalim al-amr na kuleta umoja kati yetu, unafahamu, tusijenge uhasama kwa ajili ya ufahamu wa mtu. Inafahamika vizuri. Sisi hayo inatakiwa hasa tuiondoe maulama wetu wama madha anka walau bisaa fatrukhu falaysa albahthu minhu taa. Kitu chochote kilichokupita yapo kwa saa moja, unafahamu, kuyachukua wewe ukayaleta ukafanya ikhtilafu kati ya Waislamu ni jambo baya sana, haifai ni swala. Na ndiyo sisi makusudio ya darsi yetu, sio makusudio ya kuwaponda watu wengine, la la la, hapana. Na siku zote nasema wote maulama wetu na wote tuwaenzi tu, tuombee dua waliopata na waliokosa, hisabu yao inda Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tutazame hapa tulipo, wakati wetu tulionayo sasa hivi ni pahala Waislamu waungane wao kitu kimoja, wasilete mambo kama haya. Haya haiwezi kutuletea faida, hii inatuletea hasara tu. Watu wengine hapa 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 karibuni msete pale, napata habari, ananipa habari, mwambie wewe unakwenda kusali pale kwa maibadhi, ambie ndio, ambie huna sala wewe. Ambie sawa, huna sala kwa hoja gani? Khawarij. Nini maana ya khawarij? Hawa hawa tulikuwa nao hapa hapa hapa, nikiteleza moja moja, nikamwambia shekhe, nataka uniletee huyu angali nionane naye nimjue. Anapeleka salama, hataki. Hapa hapa hapa. Naomba naambie jamani, kuna mmoja wanamwandama kweli kweli, na ni rafiki yangu karibu sana naye, ni mtu ana ihtirama na niheshimu sana. Unafahamu, anaambia mambo haya. Nikamwambia shekhe, hao watu huwezi kuniletea ngali nionane nao mimi. Anambia hawataki bwana, umenishinda. Nikamwambia basi hii ni maradhi makubwa haya. Maradhi makubwa. Mtu kama huyu sijui ajiandaa majibu siku ya Kiyama, ni hatari sana.
Alhasil, sisi hapa bwana, katika darsa yetu sisi tunawaheshimu maulama wote wote, tunawaheshimu, lakini sababu ya kutoa darsa hii ni kuwafahamisha umma kama hao wanaisema kauli hii kwamba mtu akiingia motoni hatoki, wana hoja tena kubwa, naomba wafuatiliwe. Ye makafiri hao watu kweli? Sijui imefahamika vizuri. Kwa sababu sisi tutaulizwa siku ya Kiyama, wewe ulisikia jambo kama hili, ulifanyia kazi gani? Alinyamaza kimya, basi na wewe umo. Hii ndio jambo tunayoogopa, hii jambo ndio tunayoogopa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama, tufike hapa, lakini bado ushahidi inaendelea, inafahamika vizuri. Na hili jambo ilivuma wakati wa nyuma katika dola ya Bani Umayya, ilivuma sana. Sisi hatutaki kuiweka kwa hatutaki kwenda mbali, sisi hatutaki kwenda mbali, tutakwenda hivi hivi inshallah pole pole, na durusi yetu hizi bado ikiwa ikaonekana bado ndogo hajafahamika, inshallah tunaweza kuanza tena alif, unafahamu, kwa njia nyingine, kwa ushahidi nyingine, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini muhimu hasa ni kuungana. Tuache haya mambo ambayo yanatuletea ikhtilafu, tuweke upande, tuungane, tuwe kitu kimoja. Na jambo lolote iliyokuwa mtu ana mishkili ya masala, wakae na wahusika, wakae na wataalamu. Mimi na mashkili hivi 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 hivi, inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala itakuondoka hii mashkili. Lakini si unakaa nyuma ukuta, kazi yako unalenga mawe tu, haifai. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridak wa la tawallana waliyan siwak ya rabbil alamin. Allahumma qawwi wahdatana waj'al al-mahabbata bainana warzuqna min haythu nahtasib min haythu la nahtasib waj'al aqibatana khayran mimma nahnu fihi. Allahumma azz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.